NYOTA hoye! Basi Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ndugu viongozi wako hapa, akiwemo gavana wa Mombasa na magavana wengine, vijana hoye! Vijana hoye! Mimi kazi yangu niko hapa, mimi ni Deputy Majority Leader wa National Assembly, naitwa Owen Baya, mbunge wa Kilifi North. Na nataka niulize wabunge wenzangu ambao wako hapa, Senate na National Assembly ambao wako hapa, wapande hapa juu kwa haraka, tufanye introduction halafu tuendelee. Tuendelee tusiendelee? Anze hapa na mzee Gonzi Rai, ni mbunge wa Kinango. Tumpigie makofi Gonzi Rai. Wakwale mpo? Haya, mbunge wenu huyo hapa. Halafu huyu ni Senator Boy, Senator wa Kwale. Karibu sana Senator. Yes, nikutaja urudi. Na huyu anaitwa Chome Hamisi Chome. Watu wa Voi mko? Mbunge wa Voi, asante sana. Na huyu mnamjua, huyu anaitwa Faisal Badar kutoka Kwale. Watu wa Kwale mpo? Asante sana. Huyu anaitwa Gituku, Senator wa Lamu. Asante sana Senator. Na huyu kijana mnamjua huyu wa Kwale? Anaitwa nani? Anaitwa Senator Chimera wa kutoka Kwale. Huyu pia ni Gen Z huyu. Asante sana. Na huyu ni mbunge wa Mwatate, Mheshimiwa Shake. Asanteni sana. Na huyu anaitwa Chifo Romodo. Huyu mbunge wa Lungalunga kule Kwale. Asante sana Chifo Romodo. Na huyu anaitwa Marianne Kitany, mbunge wa kule Aldai. Asante sana. Dr. Adagala huyu mbunge wa kule Kakamega. Vihiga. Huyu ni chairman wetu wa trade, Shinali kutoka Ikolomani. Asante sana Shinali. Na huyu mnamjua watu wa Mombasa? Watu wa Mombasa mnamjua? Mheshimiwa Shah? Asante sana, mbunge wa East Africa. Na huyu anaitwa Rashid Bedzimba, mbunge wetu wa Kisauni. Asante. Na huyu ndiye yule Simba mwenyewe. Simba mwenyewe Omar Mwinyi, mbunge wa Changamwe. Asante sana. Asante sana. Na huyu ni mama, anaitwa Mama Haika Mizighi, women rep wa kule Taita Taveta. Asante sana. Huyu abakie kidogo, huyu mama abakie kidogo. Na huyu ni Mheshimiwa Kathambi, mbunge wa kutoka Nakuru County. Thank you, thank you, thank you. Mnajua Othaya? Nyeri. Wainaina, mbunge wa Othaya kule Nyeri. Asante sana. Na huyu mnamjua? Huyu anaitwa nani? Anaitwa sio mchele, ni Machele. Mbunge wa Mvita. Asante sana bro. Na huyu anaitwa PK mpaka kieleweke, mbunge wa kutoka kule Kaloleni. Asante sana. Na huyu ni Stanley Muthama, mbunge wa Lamu West. Captain Mama Ruweida Abo, mbunge wa Lamu East. Na huyu mnamjua? Wewe kule kwenu hujulikani. Huyu anaitwa, watu wa Kwale mpo? Huyu ni women rep wenu, anaitwa Masito. Asante sana. Na huyu ni Senator Stewart Madzayo, mzee wa kazi. Huyu ni kule Senate, ni minority leader wa Senate kutoka Kilifi, Senator wa Kilifi. Na huyu ni mchapa kazi anaitwa Ken Chonga, mbunge wa Kilifi South. Karibu sana. Na huyu mnamjua? Huyu mnamjua? Anaitwa Badi Fulangenge Bimabior. Asante sana. Basi Mheshimiwa Rais, nichukue hii nafasi nipatie nafasi hii ya kuongea mama wa kaunti ya Mombasa.
Mnamjua huyu mama? Anaitwa nani? Zam Zam. Karibu sana Mama Zamzam.
Asante sana, asante sana. Nyota hoye! Vijana hoye! Nikisema Ruto tunasema pesa mfukoni. Ruto! Ruto! Jamani, pesa zimekuja zijakuja? Vijana mtafanya biashara. Wale walikuwa wanamuita majina yote, aliyapokea majina yote. Wengine walisema Zakayo, akakubali. Wakasema Kasongo, akakubali. Wakasema majina mengine yote, akakubali. Lakini leo tunamuita Nyota. Leo tunamuita Nyota. Yake imeng'ara ijang'ara? Imeng'ara ijang'ara? Wapi mbwekse ya William Samoei Ruto? Mbwekse, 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 mbwekse. Sasa vijana, Mheshimiwa Rais, nataka nikushukuru sana kwa kuweza kushika vijana ndani ya taifa la Kenya. Na wengi walikuwa wanasema vijana wamesahaulika. Na kweli tumeona serikali nyingi zimepita. Kuna mtu aliweza kuita vijana kweli? Kuna mtu aliita vijana? Wapi makofi ya William Samoei Ruto, tumpe maua yake. Mheshimiwa Ruto ameshika vijana na amehakikisha munapewa pesa ili muweze kufanya biashara. Basi kama mama yenu mimi nawaomba, hizi pesa musiingie kule kwa starehe zingine zingine, tunazielewa hizo. Mara umepata unaanza kutafuta kamrembo, unaanza mistari. Hizi pesa si za mistari. Tumeelewana vijana? Sasa mimi nataka niwaulize wale haswa wale wa Mombasa. Hapa Mombasa si kuna affordable housing? Si mmeona vijana affordable housing? Pale ndani kuna wafanyikazi zaidi ya 500. Na mimi nataka niwaonyeshe tu biashara kidogo ya haraka haraka. Pale ndani kuna wafanyikazi 500. Kila mfanyikazi asubuhi anakunywa chai, hanywi? Si anakunywa chai? Mtu achukue calculator yake nionyeshe hesabu ambayo nimeiona kwa TikTok, mama yenu sikuamini. Sasa kwa wafanyikazi 500, chai kikombe moja ni 40 bob. Si ndio? Vijana oe. Haya, piga times 500 kwa siku, piga times 500. Hiyo ni asubuhi. Mimi nimepiga hesabu nikapata kwa mwaka kijana utakuwa umetengeza 11.7 million. Vijana oe! Si ukiona ni biashara hivi hivi ovyo ovyo, si ndio? Lakini inaingiza pesa. Kwa hiyo msione pesa mkasema pengine hizi pesa ni ndogo, inataka utumie akili yako. Na vijana wa Mombasa nataka kuambia baada ya hapo, ndani ya ofisi ya Mama County tuna kitu inaitwa Countywide Project ambao ziko pesa zenu. Mkitoka hapa piteni huko museme mnataka kitu gani ya kuwasaidia ambao naweza kuwanunulia muweze kuongezea hapa kwa mtaji ambao Mheshimiwa Rais amewapatia. Tuko pamoja vijana? Na wangapi tunamsupport Hassan Ali Joho? Nione kwa mikono ndugu yetu, ndugu yetu. Na yuko anachapa kazi. Asanteni sana na Mungu atubariki sote.
Asante sana. Tafadhali 1 minute.